Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Utalii kwa kutumia vyombo vyake vya upelelezi ilidokezewa kwamba katika bandari ya Dar es Salaam kuna makonteina 31 ambayo yamejaa magogo tayari kusafirishwa nchi za nje, na waliokamatwa wanadai kwamba haya makonteina wameyatoa Zambia. Swali la kwanza kwao lilikuwa ni je, Zambia inaruhusu kusafirisha magogo nje ya nchi? Jibu tulilopata kutoka kwa wenzetu ni kwamba la hasha, hata kidogo. Zambia imepiga marufuku miaka mingi usafirishaji wa magogo ya aina yoyote nje ya nchi. Kwa hivyo kama kuna watu ambao wanadai kwamba wana magogo ya kusafirisha, watoe nyaraka za kuwaruhusu kutoka mamlaka ya maliasili nchini Zambia. Lakini uzuri ni kwamba naibu balozi akawa tayari kuja na sisi hapa kwenye mamlaka ya hapa bandarini kuweza kujionea haya makonteina. Tumefika hapa na balozi akayaona makonteina, akaona magogo, akaitambua hata miti, akasema ni kweli miti kama hii iko ndani ya Zambia, lakini tukaomba tupewe dokumenti zinazoambatana na haya magogo kutoka Zambia. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuona nyaraka hata moja ya kuonyesha kwamba haya magogo yanatoka Zambia. Sasa kama hayatoki Zambia, yametoka wapi? Upelelezi wetu unatuonyesha kwamba kuna watu waovu katika nchi yetu ambao wanakwenda kukata mali asili zetu, wakimaliza kukata wanaweka kwenye makonteina na kuzunguka mpaka mpakani, mpaka wetu wa Tunduma, kwenda kupata nyaraka bandia za kuonyesha kwamba yanatoka Zambia. Na ndiyo maana pengine hata makonteina yaliyoko hapa hayana hata nyaraka moja kuonyesha kwamba yanatoka Zambia. Balozi wa Zambia amesema kutoka kwa mdomo wake kwamba kwanza hatambui kama haya magogo yanatoka Zambia kwa sababu hakuna hata nyaraka moja inaonyesha kwamba yanatoka Zambia. Lakini pili, hata kama yanatoka Zambia, wao kule hawaruhusu, walishapiga marufuku siku nyingi kusafirisha magogo kutoka Zambia. Kwa hivyo kwa akili ya kawaida tulionayo sasa hivi ni kwamba uwezekano mkubwa ni kwamba kuna watu ambao wanachezea mali asili zetu, wanakata magogo yetu Mbeya, Songea na sehemu za mipakani, wakimaliza wanaweka kwenye makontena pale pale Tunduma, wanatumia ujanja ujanja kuyarudisha nchini kuonyesha kwamba yanatoka nchini Zambia. Tumewaambia wenzetu wa mamlaka ya mapato kama kweli kuna nyaraka zozote zilizoachwa kule Tunduma zinazohusiana na magogo kuonyesha kwamba yanatoka Zambia, basi wazilete, na ubalozi umeahidi kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kama wakishindwa kutuletea hizo nyaraka za kuonyesha kwamba wamezipata kutoka Zambia zikiwaruhusu kusafirisha ya magogo, basi sisi kama Tanzania tutajua kwamba haya magogo yametoka ndani ya nchi yetu, na kwa kuwa yametoka ndani ya nchi yetu na kwa kuwa sheria ya misitu ya mwaka 2002 inapiga marufuku usafirishaji wa magogo nje ya nchi, basi hao watu tutashughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Na nitumie nafasi hii kuambia Watanzania kwamba hizi rasilimali zetu ni muhimu sana kwetu na kwa vizazi vijavyo na kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hivi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hazichezewi na mtu yeyote, na wale ambao wanafanya uhalifu wa namna hii waache mara moja, kwa sababu hatutawaacha. Tuna mkondo mrefu, maskari wetu wako tayari, pamoja na watu wa maliasili wako tayari kuhakikisha kwamba wanazuia kwa nguvu zao zote uhalifu wa aina hii. Kwa hivi ni vyema tukafika mahala ambapo tukasema kwamba sasa uhalifu wa aina hii tuuache kabisa.
Ni makontena mangapi yamekamatwa?
Makontena yaliyokamatwa hapa ni 31. Mahesabu ya haraka haraka yanaonyesha kwamba thamani au gharama ya haya magogo yaliko ndani ya haya makontena ni zaidi ya shilingi milioni 300. Hiki ni kiasi kikubwa cha pesa na hatujui ni mangapi yalishapita. Na tumewaambia vile vile wenzetu wa mamlaka ya mapato kuhakikisha kwamba wanarudi nyuma kuangalia ni makonteina mangapi ya aina hii ambayo yashapita na kusafirishwa kwa madai kwamba yanatoka nchini Zambia.
Ni labda hatuwezi kujua ni magogo.
Na sasa hivi ni vigumu sana kuyahesabu ni mangapi. Haya ni makampuni matatu. Ni kampuni tatu ambazo zimeonekana kwamba ndizo zilikuwa na haya makonteina 31.
Elizabeth Phiri, I'm the Deputy High Commissioner of Zambia here in Tanzania. We received a report that 31 containers have been confiscated with logs from Zambia.
Through the Ministry of Natural Resources and Tourism. So when I went to the offices yesterday, I confirmed that the report was true, and today, together with the PS, we thought of visiting the port to check on the containers. We have truly found that the containers are containing logs. The position of Zambia is that we do not export logs, we export processed timber. When I came, I found that the documentation of the logs as Tanzanian documentation, there's nothing that connects this timber to Zambia. Following this, Zambia High Commission is mute. We cannot comment anything. We are waiting for the documents, which are alleged to be at Tunduma, to see if they are genuine. Even if they can be genuine from offices, the contents of the containers is illegal. So we still say it is an illegal exportation, with or without documents. It's possible they could have gone to the offices, to the ministry, and get documents as if they're exporting processed timber. But as long as it is not processed, then it becomes illegal exportation. So as Zambian High Commission, we are waiting for documents from Tunduma to speak. Me, on behalf of the High Commission, we are saying Zambia High Commission is mute over these logs until such a time when we have documents. Thank you.
Jina naitwa Zawadi Mbwambo, ni kaimu mtendaji mkuu wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Huwezi kuhesabu magogo, unahesabu container.
Kama ambavyo mnaona tuko hapo kwenye container, nyuma kuna magogo. Magogo ambayo kwa taarifa tulizo nazo mpaka sasa hivi inaaminika kwamba yanapatikana yanatoka Zambia. Ya kilichosema mpaka tukutane hapa ni kwamba mpaka sasa hivi hatujapata document sahihi za kuonyesha kwamba kweli yanatoka Zambia, pamoja na kwamba amepita kwenye bandari zetu na kwenye kituo chetu cha mpakani cha Tunduma. Kwa nini sisi kama Tanzania kwanza tunajali kujua uhalali wa haya magogo? Tanzania, Wakala wa Huduma ya Misitu Tanzania imeingia mkataba makubaliano MOU na wenzetu wa Zambia katika kushirikiana kudhibiti biashara haramu ya magogo na mazao yote ya misitu. Lengo la kuingia makubaliano hayo ni kwamba wote mnafahamu kwamba kwa sababu kuna biashara nyingi haramu za magogo na mengi yakienda kusafirishwa nchi ya China. Na kwa sababu sisi wote ni Waafrika na tunafikiria ni njia rahisi ya kudhibiti ni kushirikiana. Sasa baada ya kupata hizi taarifa kwamba kuna magogo, baada ya kukamata baadhi ya magogo kwenye vituo vyetu vya njiani, sasa hivi tuna hapa tulivyo kuna makontena 31. Lakini kwenye vituo vyetu Mbeya kule kuna makontena mawili, mengine yako kule Rukwa, kuna mengine yako Kibaha na hapo Kongowe na hapa Mbezi. Jumla yanafanya kama kontena 37. Yote ambayo yana kulingana na maelezo unayopata yanatoka Zambia. Lakini tulipojaribu kuongea na wenzetu wa Zambia wame confirm kwamba hawatoi kibali cha kusafirisha magogo nje ya nchi mpaka mbao yawe processed, na hiyo sheria pia hata sisi tunayo, hatusafishi magogo. Sasa kwa sababu tuna makubaliano hayo, tukaona ni vizuri tusaidiane kwa kupata uhakika kwamba kweli ya magogo yamesafirishwa kihalali. Na kama mnavyoona kuna magogo haya wanasema ni mti ambao unaitwa mkula. Kula kwa Tanzania na kwa Zambia, lakini kwa majina mengine kama mninga maji inafanana. Kwa hiyo ni aina species zinafanana fanana. Lakini magogo yanapelekwa China, na kama mnavyofahamu kazi kubwa ya magogo ni mbao. Tunaambiwa yanaenda kutengenezwa furniture na furniture zake ni nzuri, lakini pia ziko taarifa ambazo hatuwezi confirm kwamba pia yanatengenezwa madawa. Sasa sisi kwa sababu hatujui kwa inakwenda, hatuwezi kusemea hilo. Lakini kilichosimama nacho hapa ni kwamba kabla hatujaruhusu kusafirishwa, tuwe na uhakika kwamba yamepata uhalali wa wenzetu wa Zambia, kwa sababu ndio maana ya kuwa na makubaliano. Sisi tumeingia makubaliano na nchi yetu jirani Zambia, Msumbiji na Kenya, na yote hayo ni katika kusaidiana katika kutunza rasilimali zetu tulizo nazo. Biashara ya magogo haramu sasa hivi ni kubwa na ilitupelekea nchi za SADC na Afrika Mashariki kutengeneza tamko linaloitwa tamko la Zanzibar, Zanzibar Declaration on Illegal Trade of Timber Products. Yote hayo ni concern ya watu wote wadau kwamba kuna biashara haramu ya mazao ya misitu, na wote mnashuhudia misitu yetu kiasi gani inaharibika, na Mtu peke yake hawezi kuziba kila mahali kwa sababu njia ziko nyingi. Kwa hiyo njia pekee tunayoona ni ile ya kusaidiana katika kudhibiti pale inapopata taarifa kwamba kuna biashara haramu inafanyika. Kwa sasa hivi viongozi wetu, katibu mkuu na balozi wa Zambia wametoa maelekezo kwamba haya magogo yasisafirishwe mpaka tupate document kutoka kwa wenzetu wa Zambia kama kweli yanasafirishwa. Ingawa taarifa za awali zinasema document haziwezi kuwa za halali kwa sababu sheria ya kwa hairuhusu kusafirisha magogo haramu yapitishwe. Kwa hiyo tunataka kuangalia ni nini kimetokea hapo mpakani mpaka magogo yakasafirishwa wakati wenzetu wa Zambia wanasema hawatambui vibali vyote vinaruhusu kusafirisha magogo. Tutakapopata maelekezo hayo ndio baadaye tutawaambia nini kinafuata, nini hatima haya magogo ambayo yatakuwa sasa hayana vibali.